Yes, mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, na hii ni kwa mara nyingine tena. Na leo tupo katika trend ambayo inaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Sidhani kama wewe mtazamaji utakuwa ufahamu hili, na kama utakuwa ufahamu basi amini kwamba unapitwa na vitu vingi sana. Kikubwa tu ni kwamba usiweze kusahau kusubscribe katika channel yetu ili usiweze kupitwa tena na vitu ambavyo vinaendelea kutrendi. Na leo tupo na Diamond Platnumz na katika kitu ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz, amefanya kitu kimoja muhimu sana, kitu ambacho kikweli kimeweza kugusa mioyo, Naweza nikasema, naweza nikatumia kauli ya mioyo, ama naweza nikasema tuseme tu mioyo, imegusa mioyo ya watu wengi sana. Ni pale tu ambapo ameweza kumtembelea video scene, yani naweza kusema kuna mtoto ambaye alitumika katika nyimbo yake ya Mbagala. Kama tukiweza kuvuta flashback na kurudisha mawazo nyuma kidogo, kama nakumbuka kalikuwa ni kabinti kadogo sana, lakini kwa sasa amekuwa tayari ni mtu mzima, na kama unavyomuona hapo wa huyo binti ambaye kipindi kile ndio kalikuwa katoto, lakini kwa sasa kamekuwa, maisha yanaweza kubadilika sana. Diamond Platnumz ameweza kumtembelea binti huyu ajulikane kwa jina la Mamu, kama ilivyo hada jinsi alivyokuwa amemtaja katika nyimbo yake, na naamini ndio jina lake analoitumia, sidhani kama au ndio jina ambalo alitumia katika uandishi wa nyimbo yake. Ameweza kumtembelea na kuweza kumpa kiasi cha pesa, na ameweza kumtembelea na kuweza kumpa kiasi cha pesa takriban kama shilingi milioni 5 za Kitanzania. Naposema shilingi milioni 5, ukitafakari kwa haraka haraka unaweza kusema ni hela ndogo ama nyingi, inafuatana na maisha yetu ambayo tulikuwa tunaishi. Kuna mwingine pia anaweza kaiona nyingi, lakini kuna mwingine anaweza kaiona ndogo, lakini kwa maisha ya binti huyu kwake ni hela nyingi sana, kwa sababu ni yale tu ambayo anakuwa anayapitia. Diamond Platnumz, kama tunavyoweza kumfahamu, Diamond Platnumz ni naweza nikasema bwana ni mkuu ama naweza nikasema ni mkurugenzi katika media ya Wasafi. Katika Wasafi kuna vitengo vingi sana pale, na ameshaweka vijana wengi sana pale wa kazi ambao tunaweza kuwafahamu. Ni vitu vingi ambavyo vimeweza kujiri kupitia Diamond Platnumz. Tukiachana na lile vumivumi ama tuseme tukiachana na lile ule ugomvi ambao ulikuwa unamhusu yeye pamoja na Alikiba, lakini nafikiri mambo yamepata kusha. Kikubwa tu mpenzi mtazamaji wa Go Live TV na msikilizaji ni kwamba usiweze kusahau kusubscribe channel yetu ili usiweze kupitwa kabisa na vitu kama hivi, kwa sababu vitu kama hivi uweze kuvipata sehemu yoyote isipokuwa hapa Go Live TV. Hapa unaweza kupata kila kitu ambacho unakihitaji kukisikiliza. Pengine labda kuna kitu ambacho unataka kufuatilia, basi amini kabisa kwamba ukisubscribe basi hutaweza kupitwa. Na pia vile vile usiweze kusahau ku turn on notification, kwa sababu usipo turn on notification basi utashindwa kuona habari zetu moja kwa moja. Pengine utakuja kushtuka tayari habari imeshakupita ya muda mrefu. Lakini ukiweza ku turn on notification, habari unakuwa unaipata moto moto kabisa, inakuwa bado ni mbichi. Kwa hiyo ni vyema sana endapo ukiweza kusubscribe na pia ukiweza ku turn on notification. Diamond Platnumz ameweza kupitia vitu vingi sana. Unajua bwana, katika maisha ya mwanadamu ni lazima aweze kupitia vitu vingi sana. Na pia vile vile ukiweza kufuatilia historia ya kila mtu ambaye naweza nikasema amepiga hatua, ukimwambia akupe historia yake ya maisha, kidogo unaweza ukapata mlolongo, kwa sababu anaweza kukwambia bwana, mimi nilipitia hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini katika upande wa Diamond Platnumz, msanii ambaye naweza nikasema anatuwakilisha taifa letu la Tanzania, yeye kiukweli changamoto ambazo ameweza kuzipitia katika maisha yake ni nyingi sana. Na hapa katikati kama tulivyoweza kusikia skendo kwamba kati yake na Mheshimiwa P Diddy, sijajua kinachoendelea, lakini kuna watu wanathubutu kusema kwamba ni kweli. Kuna watu 1 2 3 wanaongea vitu vingi sana. Na kwa sasa Tanzania tumeshaingia kwenye imani ya kufanikiwa ni kwamba huwezi kufanikiwa pasipo kuweza kuingia upande wa pili. Upande wa pili ni upi? Upande wa pili ni ule ambao unahusiana na mambo ya kishetani. Inamaanisha kwamba ni upande ambao unahusiana na vitu ambavyo sio vizuri, ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wanaamini hivyo, basi pasipo kufanya hivyo basi hauwezi ukatoboa. Je, ni kweli? Ni kweli kwamba Diamond Shawahi kupita katika hizo engo ili ndio maana amefikia hatua hii, ama ni Mwenyezi Mungu ama ni nyota yake mwenyewe, ama je, ni kweli kwamba huwezi kufanikiwa pasipo kufanya hivyo vitu? Vitu ni vingi sana katika dunia yetu. Kikubwa tu ni kwamba tuweze kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu ili tubaki kuwa salama kabisa na tusiweze kuwaza mawazo kama hayo, kwa sababu naamini kabisa ni mawazo potofu kama ambavyo mimi nakuwa nawaza. Sometimes umaskini kidogo unakuwa unachangia kuwaza vitu kama hivyo, lakini sio kwa mtu aliyetajirika ama kwa mtu aliyeweza kupata mali nyingi, basi mali zake zinakuwa zina uhusiano na mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Yaani inamaanisha kwamba mambo ya kishetani ni kitu ambacho siwezi nikakiamini kwa upande wangu, kwa sababu naamini katika utafutaji. Kikubwa tu ni kwamba usiweze kukata tamaa. Ukishafanikiwa kukata tamaa katika maisha yako, basi amini kwamba hutaweza kufika popote. Na ndio maana Diamond Platnumz hakuweza kukata tamaa, pamoja na changamoto nyingi sana ambazo aliweza kuzipitia. Alikuwa kwanza wanatu walikuwa wanamuita, nakumbuka kipindi kile alikuwa na mdomo fulani hivi, lakini wakaanza wanamuita domo, ni kama vile mtu ambaye hayupo katika kundi la handsome boy. Lakini sasa hivi ndio hivyo, kila mmoja anamuona handsome boy. Kikubwa tu ni kwamba tutafute hela ili tuweze, tukishatafuta hela ndipo tutakuwa ma handsome boy. Lakini kwa sasa ni ngumu kuonekana handsome boy wako kwa sababu huna pesa. Kwa changamoto zinakuwa zipo nyingi sana. Na katika upande wa familia ya binti huyu Mamu, imeweza kuongea lolote kwa kusema kwamba kwa kuweza kumshukuru Diamond Platnumz. Na kama tunavyojua mama yake na Mamu, kipindi kile alikuwa ni binti, alikuwa ndo binti, yani ni kama mabadilishano kwa sababu yeye alikuwa ndo binti, na baada ya kuwa binti basi kwa sasa nafikiri ameshazeeka, na ndo huyo sasa ambaye unamuona hapo katika hiyo picha. Kama unavyomtazama ubinti wake wote ule wa kipindi kile basi haupo tena. Lakini kwa Mamu ambaye ndo alikuwa binti mdogo sana, ama ningeweza kusema ni katoto kadogo, lakini kwa sasa ndio amekuwa ameweza kuwa binti. I say maisha yanabadilika sana na binadamu tunaweza kutoka mbali sana. Kikubwa tu mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, niweze nikusihi sana na kuweza kukuhimiza kidogo uweze kufanya jambo hili, kwa sababu jambo hili ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Ili usiweze kukoswa na habari zetu moja kwa moja, basi inakupasa uweze kusubscribe na pia vile vile inakupasa uweze kuturn on notification, na mambo yanaweza kawa poa kabisa. Na kingine, kama kuna lolote unaweza kucomment hapo chini, pengine kama kuna kitu ambacho unajisikia kuongea ni ruksa, kwa sababu ni channel yetu na sisi tayari tumeshakuwa na familia ya Go Live TV. Na